Ya, kwa majina kama Sterling, mi naomba waheshimiwa Babu Owino, Tim Wanyonyi, Bolo na Mtata. Kuna watu wanaumia huku nje. So mimi nilikuwa naomba hivi. Nilikuwa naomba hivi. Kuna watoto wamekaa nje na kwa sababu tunapiga media tukiongelea, lakini tuoni shida za watu huko nje. Nilikuwa naomba hivi. Kuna mtoto hapa amekaa nje kutoka last year, hajafanya exam na ndio huyo amelala kwa kita stress. Yaani mtoto mdogo anataka kusoma. Nyinyi kama waheshimiwa, na waomba tu saidieni huyu mtoto aende shule, msaidie aende shule. Ako na stress ndio kwa sababu amekaa hapa. Kazi yenye mamaka anafanya si kazi ya kulipia kila mtoto nini school fees. Pia nyinyi mnaweza angalia tu. Hiyo ni nyumba mtu anakaa. Hiyo ni nyumba. Mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Poa.
Mbona umelala hapo?
Sina school fees.
Hauna nini?
School fees.
Hebu ongea na sauti watu wakusikie.
Sina school fees. Baba kulipa pesa school fees.
Uh-huh.
Naomba mnisaidie kitabu, manila paper, kalamu, biro, sharpener na raba na vitabu 10.
Haya, nikuulize, umesema unaitwa nani?
Linda.
Linda, nikuulize.
Hmm?
Umeomba tu hizo vitu zote, nikuulize. Sasa nikusema kwa hao watu wenye wanaomba, unataka pesa, unataka nini? Unataka mbona umesema tu hizo vitu zote, uko na school fees?
Ah ah.
Mbona hujasema hiyo?
Sina school fees.
Haya. Hii kitu na record, mimi na record, si hata na record ati kuchukulia kama content.
Hmm?
Mimi si mtu wa TikTok. Hizi vitu nataka nipatiane kwa uheshima wote. So mtoto nimempata hapa, amenielezea shida zake zote. Babu Owino, wewe ndio MP wa West nini wa East Embakasi East, na kuomba huyu mtoto msaidie aende shule. Hana school fees, hajafanya exam. Na wewe sasa tunaona kama ni wewe ni MP wa hapa Embakasi East. Please, kwa hii nimekuambia na tu na kuambia hivi, kama utasaidia huyu mtoto, sisi hatuna shida, hata usifanye vitu zingine. Kwangu tu nimekuomba, kama utasaidia huyu mtoto, mimi sina shida. Mtoto mdogo lakini ako na stress, juu anataka kusoma. So mimi naomba Babu Owino, saidia huyu mtoto. Unaweza ambia nini Babu Owino?
Hmm?
Unaweza mwambia nini?
Sina school fees.
Jina yake, taja jina.
Na sina kitabu na sina nini.
Taja jina.
Eh?
Taja jina yake.
Eh?
Sema Babu Owino.
Babu Owino. Sina na kwamba nisaidie niende shule.
Umesema Babu Owino akusaidie uende shule, lakini labda sauti yako inaweza kuwa chini. Hebu rudia na sauti.
Babu Owino, nakuomba unisaidie niende shule.
Haya, Babu Owino anaweza kusaidia. Kuna waheshimiwa wengine kama Tim Wanyonyi. Unataka Tim Wanyonyi, unataka kukusaidia aje?
Tim Wanyonyi, nataka unisaidie na school fees.
Haya, mtu kama Bolo, unataka kumwambia nini?
Bolo, nataka unisaidie pesa ya mtihani.
Haya, Babu Owino, I beg. Huyu mtoto anataka kusoma. Bolo, nakwambia hivi, huyu mtoto anataka kusoma. Nataka tu usaidie tu. Mimi sitaki ati mnitumie pesa. Juu mzazi wake vitu zenye anafanya hazimsaidii. Juu hata nikianza kunini, nilichukua tu hiyo ni nivuke mwaka na hao watu nitume tu nimjue hii serikali yenye tuko, serikali yetu haiwezi kafikia hao watu. Lakini nyinyi mko karibu kama Embakasi East, Bolo unataka MP, unataka nini senator, na then Tim Wanyonyi unataka governor. Watu kama umesaidia Westlands, hebu saidia huyu mtoto. Haya, Linda. Nikuulize, au waheshimiwa unataka wakusaidie school fees na kila kitu, si ndio? Na wakisha kusaidia utawashukuru aje?
Nitawaambia asante.
Utawaambia asante. Congratulations. Haya. So mimi nataka kusema hivi, mimi kwa majina mimi naitwa Sterling, lakini kwa media mimi naitwa channel mingi zenye natumika nazo naitwa Kenya Breaking News, kuna Political Observer. Media ni mingi. But mimi hapa nimekuja hizi vitu zote, waheshimiwa wote. Mimi sitaki kukula, sitaki pesa zenu. But mimi napiganga siasa yangu kando, mnauliza huyu mtu ni nani, mjai muona. But mimi nimeanza kuja na hii next, hii ni mwaka mpya, nataka tu huyu mtoto tu peke yake asaidiwe aende shule. Hiyo ndio kitu ninataka. Hakuna haja niende nipige content nje na kuna mahali mtoto anaumia hajafanya exam. So mimi naomba Babu Owino, naomba Tim Wanyonyi, naomba Omtatah. Na ninaomba Tim Wanyonyi, Omtatah, Bolo na Babu Owino, saidieni huyu mtoto. Huyu mtoto hata si pesa mingi. Huyu ni mtu grade, uko grade ngapi?
Grade 1.
Uko grade?
1.
Ako grade 1. So huyu mtu si mtoto mwenye anataka school fees mingi. Ni yule mtoto mwenye anaweza tu msaidia. Na hata ukiangalia mazingira yenye hao watu wanakaa, unaweza angalia tu. Hii ndio maisha mtu anakaa. Hii ndio maisha mtu anakaa. Na kuna mtoto anataka kwenda shule. Na tuko na MP. Linda?
Mm?
Najua hii, tunajua utakuja kusaidika. But kama utasaidika, omba Mungu. Ukipata pesa usome, ukumbuke Babu Owino, ukumbuke Tim Wanyonyi, na ukumbuke Omtatah. Au watu. Sasa mimi nataka kusema hivi, kama watu wenye watatazama hii nini, sijachukua kitu, sijachukua kwa ubaya, but nachukua hivi. Hiyo ndio plot mtoto anaishi. Yeah. Yeah. Tim Wanyonyi, Omtatah na Babu Owino. At least kuna wazazi wanakaa huko nje, hawana school fees, hawana chochote. Ndio kwa saa ile tunapiga siasa pale Jacaranda ama tunapiga mahali fulani, unaanza kuulizia huyu mtu ni nani. Mimi nimekuja direct juu tunavuka mwaka. Mimi nimepatana na huyu mtoto anaitwa Linda, na nikapatana na mama yake. Na mama yake ndio huyu, kazi yenye anafanya si kazi yenye inaweza mlipia rent, na hii kazi bado haiwezi kasomesha hao watoto wake. Mimi naomba kitu moja. Mwenyewe ataongea. Aongea awapatie namba. Please, mimi naomba tu Tim Wanyonyi, unataka governor. Tim Wanyonyi, unataka governor. Omtatah unasema unataka kusimama president. Alafu Babu Owino, namba yako Tuko nayo. Nataka tu mimi sitaki kitu kingine, mama mwenyewe ndiye ataongea, lakini hataongea hapa. Nataka tu mwenyewe atajieleza juu hii kazi yenye anafanya, sijui anafanya kazi ana Sabi mambo. Hii kazi ndio kulipia school fees au kuna kitu kingine unafanya kando na hii?
Hakuna biashara, naendanga tu na 100 kwa soko. Nikishaleta hiyo kitu kidogo, hiyo sukuma nikishaleta hapa, saa zingine watu wamekopa, chakula watoto inafaa itoke hapo kidogo. Sasa hakuna kazi inanisaidia mimi.
Sasa niulize, mimi sijakuja hapa ati juu nataka kutengeneza content. Mimi nakuja hapa juu yako, juu kuna huyu mtoto amesema Linda ameongea vizuri. Juu hii kazi, ukiangalia hii kazi kuna mahali na kulipianga school fees.
Hapa hakuna mahali inalipia school fees. Niko na hao wawili na ni wawili, mmoja ndio ametoka, lakini wa kwanza ni twins wawili na hakuna vile wanaweza kusoma na hii kibanda.
Mama Linda, peleka sisi Naria.
Aya, nikuulize Mama Linda, nikuulize hivi. Saa hii wewe, saa hii ukipata mtu anataka kukusaidia, mimi si ati mimi ni story, kuna kitu nataka nikufanyie hivi. Ukipata mtu anataka kusaidia kama mheshimiwa like Babu Owino, Tim Wanyonyi na Bolo. Bolo anataka kusimama senator hapa Nairobi. So hao watu wote mpaka Omtatah, wewe kama wewe unataka wakusaidie vipi?
So wakinichukulia watoto nitashukuru, nitashukuru. Juu school fees inanisumbua sana. Watoto wanaenda kufungua shule na sina otherwise. Sina otherwise. Hata mtihani hawakupata, hawakufanya, yani term hawakufanya. Hata sasa niko na wasiwasi vile wataingia hiyo shule.
Aya, so wewe unataka usaidiwe na wewe unataka kusaidiwa, si shida, unataka kusaidiwa. Babu Owino, Omtatah, Tim Wanyonyi, I think mnanijua vizuri. Sijakuja, tunataka tuvuke mwaka tukijua tuko na watu wenye watatusaidia. So mimi nimekuja hapa, huyu mama anasema vizuri, ako na mtoto, ako na watoto. Na mtoto wa kwanza mmeona pale kwa hapo mara ya kwanza ameitwa Linda akiwa amelala kwa kitanda. Amesema vizuri stress zenye ako na ni mtoto mdogo, anasema stress zenye ako nazo. Au kufanya exam na saa hii anashindwa atatoka hapo school fees. Na huyu mtoto mdogo. Babu Owino, ni wewe ndio MP wa Embakasi East. Please. Hii clip nataka ikufikie. Saidia huyu mtoto. Then mama yake ndio, hata ukiangalia kazi yenye mama yake anafanya, ukiangalia kazi yenye anafanya, hiyo kazi mpatie, iweze kumpatia kitu yote. Ni ile anaweza Mama Linda, biashara zako unatumia pesa ngapi?
Naenda tu na 100 juu hakuna vile naweza kuenda na 200 hivi. Sasa ni hiyo tu 100 naenda nayo, nikishaenda na hiyo 100 nikileta sukuma hapo kidogo. Hiyo ndio nauza, na kila kitu natoka kwa hiyo kibanda.
Aya, sawa. So kuna hivi nilikuwa nataka nitusaidiane na wewe. Unajua hakuna haja nikwambie kitu juu mimi najua hii kitu namba nimeshakupatia namba ya Babu Owino, si ndio? Ndio kwa sababu niongee hapa ndio watu wasiseme ati mimi nini nimempatia namba yako. Aya, nikuulize hivi. Wewe unataka babu kama Babu Owino akusaidia aje?
Usaidizi nataka tu akinichukulia watoto nitafurahi. Watoto tu peke yake ndio nalilia. Ni watoto ni lazima tu watoto wao wapate haki yao na sina otherwise. Hiyo kibanda hii hakina kitu, hakuna vile naweza kusomesha watoto na hii kibanda. Juu wakitoa hii kitu kidogo ndio chakula wanakula. Nyumba ndio hiyo inatakikana itoke hapo. Kwa hiyo 100 naweza nayo.
Sasa nikuulize school fee, wewe kama sasa kama tuseme sasa hivi Babu Owino akiona kitu kama hii. Eh? Akiona kitu kama hii. Na already nimeshampatia namba yako. Hakuna namba yangu nimeweka pale. Mtu asema ati nimekuja kutafuta sijui nini nini kwako. Na kuuliza hivi. Babu Owino, kama hii content tunatuma tukituma saa hii. Then upigiwe simu. Alafu uambiwe, "Madhi, tumeona kuna kitu fulani ulikuwa unalia hivi na hivi." Wewe mwenyewe utaeleza kitu gani yenye unataka saa hii? Unasema tu unataka mtoto asome tu peke yake.
Nataka mtoto na waniinulie hii kibanda yangu. Ndio kibanda ikiinulika hata nyumba nitapata kulipa vizuri, hata mimi mwenyewe nitapata chakula hapo ya hao watoto.
Sawa.
Nitashukuru.
Aya. So nikuulize, kwa Tim Wanyonyi unamwambia aje?
Mimi akinichukulia hiyo Niko nitakuwa nimepumzika, nitamshukuru sana.
Juu mimi hii kitu mimi sitaki ati tuongee hapo unini. Juu hii kitu nataka kutuma links. Natuma kwa hiyo group ya Tim Wanyonyi. Ndio nilikuwa nataka tu niseme tu Tim Wanyonyi nataka kusaidia aje.
Tim Wanyonyi mimi naweza kufurahia ukinichukulia watoto, ukinisaidia hii kibanda yangu ipanuke, naweza shukuru sana.
Rudia tena.
Ukinisaidia uninunulie kibanda, na unichukulie watoto waende shule, hiyo nitarudisha shukrani mbele yako.
Haya.
Nikasaidia huyu mwaka imekuwa mafanikio.
Sawa, Tim Wanyonyi umemwambia hivyo. Alafu kwa hao watu wote, kuna huyu mwingine anaitwa Bolo anataka kusimama senator hapa Nairobi. So nataka umwambie kitu juu amesaidia, ndio najua ni senator, kuna watu amesaidia, lakini amesaidia like labda amesaidia tu watu wa Lake Nilot. Kama sasa nataka kukuuliza wewe, mtu kama huyu ukikutana na yeye ama ukimwambia pia unataka saidia yako, unataka kusaidia aje?
Hiyo ndio same same maneno tu ndio tunaongea. Usaidizi tu wangu kabisa ni watoto waingie shule. Juu saa hii Monday inaanza, watoto wengine wanaenda shule. Nafikiria sana vile wangu wataingia shule.
Haya. Mimi vile nimemwambia kwa majina ni hivyo tu. Na nataka kuambia Babu Owino. Most of the time napiga content, nafanya vitu zangu, then mnauliza huyu mtu ni nani? Hii ni mwaka mpya. Huyu mama amelia vizuri, amesema vizuri. Si huyu mama peke yake. Kuna watu wengine, watu wengi wanataka msaada kutoka kwenyu kama waheshimiwa. Saidieni hao watu, watoto waende shule. Ni kama mtasaidia, hakuna shida. Babu Owino, kama wewe ni Embakasi East, wewe ni MP wa Embakasi East. Kama utarudi kama MP wa Embakasi East, saidia huyu mtoto. Juu sahii hapa Embakasi East, sister, nikuulize Sabi, kuna MCA hapa? Haumjui? Sawa, hata hajui MCA. Sasa kuna hivi, nataka tuseme hivi, Bolo, Tim Wanyonyi, Omtatah, please, hii link natuma direct kwenu, msaidie huyu mtu. Haya, namba yako ya simu ndio ili hata mheshimiwa yeyote akitaka, tuseme mheshimiwa ama mtu yeyote akitaka kukutafuta, atakupata aje?
Utanipata kwa hii namba 011 51 385.
Rudia tena.
011 300 51 385.
Haya. So ni kwa saa hii umesema hiyo ndio namba yako. Kusema saa hii mtu akitaka kutafuta, tuseme saa hii, juu mimi siendi kuweka kwa vitu za story sijui nini nini, ati mtu akutafute. Hii link naenda kupatiana kwa nini? Kwa waheshimiwa. So wewe ukisaidika tuseme mtoto wako unataka, watoto ni wangapi wanaenda shule?
Watoto wawili ni mapacha.
Haya, mmoja anaitwa aje?
Anaitwa David Kariuki na Esther Ng'endo.
Hebu songeza sauti.
Esther Ng'endo na David Kariuki.
Na sasa mmoja mwenye nimeongea na yeye ni Linda. Na huyu mwingine hatujaongea na yeye.
Huyu alikuwa ameenda kucheza, nakwambia na Linda. Jina yake ni Esther Ng'endo. Lakini Linda ni nickname.
Haya. Kwa majina mimi naomba tu Tim Wanyonyi. Kama sisi Waluhya, nosima. Eta mama uno ache, abana be bali ano, lakini bachanga khusukulu tawe. Ekera sibakholere tawe, baliwo tsa bario. Lakini nosima, eta mama uno, ekasi yakholanga sanyala khulipa erenti ta, sanyala khulipa school fees, lundi alipe erenti, na amapesa arumiranga buli nyanga 100, ache akule eliani, akusie khusibanda tawe. Nosima, ekhusima, nosima, eta mama uno. Then Bolo, nini Bolo, wewe sasa unataka senator, please nakuomba hivi, saidia huyu mama. Aende wapi? Afanye kazi. Msaidie tu watoto wasome. Vile nasikia umesaidia watu wengi. Saidia huyu mama, watoto wasome, waende shule. Hiyo kitu naweza tu kuambia hivyo. Then nikikuja kwa Babu Owino, Embakasi East. Huyu mama kila siku analia, anasema tu Babu Owino kama anakufikia, umsaidie. Hebu saidia huyu mama, please. Watoto wake waende shule. Pia yeye akikaa mahali afurahi, akijua mheshimiwa, kuna mheshimiwa mahali fulani alikuwa anaitwa Babu Owino alinisaidia.
Sawa. Asante. Hebu kuja hivi. Fungua gate. Fungua gate. Haya, nani Babu Owino na Tim Wanyonyi na Omtatah. Hapa ndio huyu mama anakaa. So wacha tufungulie gate tuone, uone hata nyinyi muone mahali mtu anakaa na hakuna school fees yenye anaweza lipa. Enda mahali anakaa. Hata ukiona mtu anaweza lipa rent akikaa mahali kama hapa. Kama wewe ni Babu Owino, wewe ni MP.